Mashabiki wa Simba all over the country, tuna furaha kubwa isiyo kifani kwa sababu ndio ambacho tulikuwa tunakitarajia kifanyike. Wenzetu wamezindua, mmeona matambara yao na midabwada yao. Sisi tunakwenda kuwafundisha namna gani ambavyo jezi zinatakiwa zitengenezwe na kuwa. Tunakwenda kutengeneza rekodi kubwa barani Afrika, kuwa timu namba 1 barani Afrika kwa kuwa na jezi kali na jezi nzuri kuliko timu yoyote unayojua wewe ya mpira wa miguu. Unanielewa? Simba Sports Club tumejimwambafai kwa aina hiyo. Uwepo wa Jelut Investment Company Limited pamoja na Rwegasira, Joseph Rwegasira kama mkurugenzi wa kampuni hiyo, umetupa nafasi ya mashabiki wa klabu ya Simba wanachama kuweza kutamba nje na ndani kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Unaona wenzetu wamezindua jezi jana, lakini leo hakuna story ya jezi zao. The story is now is over. Unaelewa? Wamezindua jezi jana, lakini leo hakuna story kuhusiana na jezi.
Story imeisha.
Story imeisha. Maana yake sisi ndio huwa tunawapa mileage. Sisi ndio huwa tunawapa story. Na ndio maana hawawezi kuuza vitu vyao bila kuihusisha Simba, bila kuizungumzia Simba. And that's why wakaamua kutengeneza propaganda. Wakaamua kutengeneza jezi feki ili waweze kutrend kupitia mgongo wa Simba.
Kwa maana hiyo zile jezi ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii wewe unaziita feki?
Ni feki, sio jezi za Simba. Mkurugenzi Rwegasira akatuambia zile jezi sio za kwetu. Na jezi za Simba zina barcode ambayo unascan kupitia QR code. Ambayo ukiskani inakuletea kampuni ambayo imeproduce hiyo bidhaa.
Kuonyesha kama ni original au ni fake.
Ni original au ni fake. Kwa zile bidhaa wameokota okota tu huko, wakaamua kutengeneza wahuni ili kuaminisha umma kwamba ni jezi za Simba zimevuja, ili upepo wa wao kushambuliwa kwa kutengeneza jezi mbaya uweze kuzimika. Unanielewa? Na uweze kujua Simba ilivyo na nguvu. Baada ya kutengeneza propaganda hiyo, wakaipropagate kwenye mitandao ya kijamii, ikatrend zaidi ya jezi yao. Unaona vizuri?
Kwamba jezi feki
Kwamba kibao kimegeuka.
Yaani
zimetrendi kuliko zile.
jezi feki ambazo wametengeneza wao ambazo sio halisia zimetrend kuliko jezi yao ambao wao wamezindua. Maana yake Simba hii ni kubwa, klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora according to CAF ranking, klabu ambayo ina mashabiki zaidi ya milioni 40 na Dr. Mo ikiwa mmoja wao. Sio, unaelewa vizuri? Klabu hii ni klabu ya mfano wa kuigwa Afrika, na nyinyi mmeona matukio ya Yanga hayawezi kwenda bila kupata upepo wa Simba. Lazima wapitie upepo wa Simba ndio matokeo yao yaende.
Na ndio maana kwenye jezi yao kuna tukio la tarehe 8.
Na ndio maana ili waweze kuuza jezi wameamua kuandika tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025, tarehe ambayo wao ndio walituletea vurugu sisi, mechi ikashindwa kuchezwa, na walioahirisha mchezo sio Simba, ni bodi ya ligi na TFF. Unanielewa? Wao wameamua kuweka hizo sanaa za maigizo na vichekesho na taarabu kwenye jezi zao. Jezi ya mpira wa miguu inaweka sanaa za maigizo, vichekesho, taarabu kama kina Kipotoshi. Unanielewa vizuri? Au akina MC Mboneke. Can you imagine a football club like Young Africa unaweka utoto kama huo, utoto mwingi wanaweka pale kwa faida gani? Unanielewa vizuri? Kwa faida ya nani? Wakaamua kuweka pale ili waweze kuwavutia wanachama wao kununua, kwa sababu ili waweze kutrend lazima watrend kupitia Simba. Lazima wasingeweka hilo wasingeuza mpaka dakika hii. Na kwa taarifa ambazo ninazo za Cuba,
Tupe bwana.
jezi zimedorora,
Ah, bwana dokta.
jezi zimekosa soko. Mimi si ndo mzee za Cuba jamani. Sasa
Kwamba watu wanateseka huko.
jezi zimedorora kwa sababu hasa unafikiria jezi kama hujaifua ishapauka. Ukiifua na maji ya Dar es Salaam ya maji ya chumvi,
Bado hujaweka sabuni ya unga.
bado hujaweka sabuni ya unga, maana yake umeferi kwenye ile marketing strategy. Unapozungumzia marketing strategy, wameferi. Lazima wawe na watu wabunifu, innovative, watu ambao ni very creative kwenye eneo la marketing, ili waweze kubrand bidhaa yao na mwisho wa siku waweze kuiuza kwa walaji wao. Unanielewa vizuri? Wamekosa kitu nyuma mwiko. Unanielewa? Na ndio maana nakwambia Yanga hawezi kutrend, nyuma mwiko hawezi kutrend bila Simba. Unaelewa? Labda niwaulizeni, toka taifa hili limeanza, ni shabiki yupi wa klabu ya mpira wa miguu zaidi ya shabiki wa Simba ambaye alishawahi kufungiwa TFF?
Kwamba ni Simba peke yake.
Simba peke yake. Au ni yupi alishawahi kutoka kamati ya maadili ya TFF? Ni mimi peke yangu. Kwa hiyo Simba hii ni timu kubwa. Kwa hiyo Subiri tukio la tarehe 27 wanalisubiria mpaka Yanga wenyewe. Na wataliona.
Kwamba wana hamu ya kuliona.
Na wataliona. Mimi panapo uhai, Mwenyezi Mungu akinipa kibali, nitakuwepo Masaki Superdome pale nikishuhudia jezi ya kimataifa ya kiwango kwa mara ya kwanza tangu taifa hili limeumbwa mwaka 1961, tunakwenda kuvaa a super brand Diadora, international brand ambayo imemeet international standards like Adidas, like Nike. Unanielewa? Unapozungumzia Diadora, hiyo ni chapa ya dunia. Chapa ya dunia. Alivaa mchezaji mmoja ambaye alikuwa alipo kwa sekunde, akaitwa Del Piero. Nyinyi wote hamjazaliwa. Del Piero alifunga goli la kisigino mwaka 1994 kwenye kombe la World Cup, goli la kisigino Del Piero kutoka Italy, alikuwa anavaa chapa Diadora.
Kwa navaa Diadora.
Huyu mwamba alikuwa analipwa hela nyingi, ndio mchezaji pekee aliweka rekodi ya kulipwa fedha kwa sekunde. Unanielewa vizuri?
Mpaka sasa.
Del Piero, hiyo rekodi haijavunjwa mpaka leo.
Au rekodi hiyo ilishavunjwa? Bwana bwana.
Alikuwa alipwa kwa sekunde, analipwa mshahara kwa sekunde. Del Piero, mashine na nusu. Hii chapa amesha kuvaa mchezaji bora wa dunia ambaye alishachukua Ballon d'Or, anaitwa Cannavaro. Eba, hanyia mfuatiliaji historia nyie?
Bwana ya dokta, sawa. Hapo hapo sasa kwenye jezi tarehe 27 ni kwamba Simba mnaenda kutoa funzo kwa vilabu vingine au tuitafsiri vipi sasa hiyo tarehe 27 mnaenda kuzindua jezi?
Yaani sisi tarehe 27 tunakwenda kutengeneza fundisho la watu. Yaani tunakwenda kuchukua dare na kuambia watu kaeni chini tuwafundishe shule ya kutengeneza jezi.
Wacha bwana.
Unanielewa? Shule ya kutengeneza jezi bora. Watu wakae pale nyuma mwiko, viongozi wao wote wakae pale tuwafundishe namna ya kutengeneza jezi bora.
Kauli ambayo imetoka leo kwa msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally kwamba hata kama ni zenyewe ni jezi bora sana ambazo hazijawahi kutengenezwa, zile ambazo wewe unaziita jezi feki. Sasa kwa mtazamo wako wewe, ikiwa zile zile ndizo jezi ambazo zitazinduliwa tarehe 27, utaungana na Ahmed Ally kwamba zile ni jezi bora?
Yaani, umeelewa? Samani hapa nilikuwa na chat na mkurugenzi mmoja yuko Marekani, ameniambia nimwandalie nimtafutie pisi 30.
Ah, dokta.
Amesema zikianza tu kuuzwa tarehe 27 nimnunulie pisi 30 za shilingi 45,000 nimtumie United States of fucking A. Sio mchezo babu. Watu toka Marekani wanaagiza jezi. Huyu hapa chat naye.
Hizo za Diadora hizo.
Hizo za jezi ya Jeruti hiyo ni ya dola. So sisi ndo tunatoa shule. Unaelewa? Ukiangalia jezi ya pre-season ya Simba, ile jezi ukienda ukweni unapewa mke bure bila kutoa mahari. Ile jezi kama kuna mwanamke anakusumbua sumbua, ukivaa jezi ya Simba nenda nayo
Shughuli imeisha.
anakubali haraka.
Uko ushamaliza kazi.
Kama una stress zimekutinga za maisha, vaa jezi ya klabu ya Simba, kampuni chapa Diadora ya Jeruti, stress zinakwisha. Kama una maradhi, magonjwa ya kawaida, sijui UTI, sugu, malaria, vaa jezi ya Simba, yanakwisha. Kama unadaiwa na watu vikoba huko mtaani, kuna watu wakudai madeni, ukivaa jezi ya Diadora ile ya chapa Jeruti, ukipita mtaani watu hawakuoni.
Kwa hiyo dokta, tunaweza tukaita ile jezi ni jezi tiba.
Hiyo ni jezi tiba maradhi yote. Kuna wakati ukitembea Dar es Salaam kuna joto, yenyewe inajirekebisha mfumo, inakuletea kaubaridi kama AC.
Kama KS fulani hivi kwa mbali. Kwa hiyo wachezaji watakapokuwa pale ndani ya pitch zile dakika 90, wanakuwa wanapigwa na KS fulani.
Hiyo jezi hatari. Kwa hiyo sisi mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba tunao haki ya kutamba duniani na kutembea kifua mbele kwa kuletea mzabuni huyu mkubwa Jeruti ambaye ameweka zaidi ya bilioni 38 kwa miaka 5. Tuna imani atatuvusha mbali. Tutamuunga mkono kwa kununua jezi, na tarehe 27 tutazishambulia jezi kama njugu. Yaani kesho yake zitakuwa zimeisha, aprinti zingine.
Dokta, mimi ngoja nikukumbushe. Dokta, mimi ngoja nikukumbushe. Wakati Simba ikiwa inateteleka, ulisikika kwenye vyombo vya habari ukitoa hamasa kwa mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club kuto kununua jezi, lakini pia kuto kuhudhuria Simba Day. Leo hii unatoa hamasa kwa hawa hawa mashabiki waende kununua jezi. Umeona nini dokta?
Labda nikwambie kitu. Unaelewa ndugu yangu?
Wachat na watu wa Marekani hapo.
Marekani, unajua usipowajibu kwao kule ndo mchana saizi. Unaelewa? Nisipowajibu kwao kule ndo
Ndo mchana.
Yale ni kweli niliyasema na siyakatai. Nilisema kwa sababu tulitaka tulikuwa tunahitaji mabadiliko. Unaelewa? Lakini tumeshaanza kuona changes, si ndio? Tumeshaanza kuona
changes.
Moja ya kelele tulizopigia sisi ni usajili bora. Usajili Usajili Saizi Mohamed Dewji Mo na kocha Fadlu Davids, muona usajili bora unafanyika na klabu ya Simba.
bora. bora.
Kuja kwa Neo Maema. Neo Maema mmoja